Saa 7 niliona kama nafanya tiri mpaka mimi naamuka kwa singisi. Naona watu wanachaa sana, alafu kama narudi kwa nyumba, alafu nafaa natoka nje, watu mingi sana. Niliona kama nachukua mama yangu na chuku yangu walienda nayo mpaka saa hii mimi najua sijui iko wapi. Nataka serikali isaidie mimi.
Mimi nilitoka nje nikaona taa saa 7 ya usiku, na nikatoka nyumbani nikakuja huku juu nikapata watu wamejaa sana. Alafu ni wakashika mwaliwa yangu na mtoto yangu ambaye mwenye nimezaa. Sijui walipeleka wapi hao, lakini hawakujitambulishako. Walikuwa tu wamenyamaza, lakini sasa mimi sikujua kama ni serikali au ni nani.
Ilikuwa Land Rover ine.
Walikuwa pick up ine, nini hii gari ndogo hizi zilikuwa ine, na walikuwa wengi kabisa, wa mama na wa baba
Ine. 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 Na pastola yako ni rundu hii.
na pastola. Sasa sijui ni serikali au ni nani, na pahali penye hao wameenda mimi sijui wako wapi, sijasikia yako mahali penye wako.
Hapa ni nyumbani kwetu, shemeji yangu na kijana yangu wamechukuliwa na watu ambao wanashukiwa ni askari. Mpaka kwa sasa sijajua mahali walipelekwa. Tumejaribu kuulizia, hatunaka habari popote.
Kwa majina ni Peter Lute, nikiwa mwenyekiti wa nyumba kumi sehemu hii ya Mufutu. Imekuwa siku ya Jumanne usiku wa manane, nilipokea simu kutoka kwa boma hili, kutoka kwa mtoto akiniambia ya kwamba tuna watu wamekuja kwa boma letu na wamechukua mama pamoja na kijana wetu na wameingia na magari manne ambayo ni personal na hatujui ni nani, na wameenda nao. Ilibidi nilikuja mpaka hapa nikapata wameenda, na nikawatuliza nikawaambia hapana, wacha tuongojee asubuhi tuone. Sasa asubuhi tulipokuwa tunajaribu kuwatafuta kwa simu, simu zao zilikuwa zimefungwa na siko on. Kwa hivyo mpaka wakati wa saizi hatujui wako wapi, sababu hata tulikuwa tunafikiria pengine ikiwa wana makosa, kwa sababu walishikwa Jumanne, pengine wangewasilishwa kotini, lakini mpaka na saizi tuna fununu tu ambazo hazijaeleweka, ambamo tuna kijana mmoja katika mji huu ambaye ameajiliwa ati kule sehemu ya Kitale, na tuna wizi ambao ulitendeka huko na huyo kijana akapotea, na inaonekana hiyo ndio pengine sababu ilifanya hao waje wachukuliwe kwa boma hii. Kwa hivyo hao walipokuja hawakujitambulisha ya kwamba ni hao wenye wanatafuta kijana ambaye anafanya kazi kule Kitale, na tuna vitu ambavyo vilipotea. Kwa hivyo tunahitaji iwapo waliohusika watuelezee, tujue wako wapi, ndio tujue tuone hatua ambayo tunaweza kuchukua tena.
Nataka wamrudishe kwa sababu yeye ndo mama tena yeye ndo baba. Kwa sababu sahii hayuko, siendi shule na watoto, kuna watoto wadogo. Sasa ningekuwa sahii niko shule. Alafu baba tena akakufa, akatuacha kama tungali wadogo. Sasa mama ndiye ametushughulikia mpaka venye tumefika hivi. Na sahii wamemshika hata hatujui ako wapi. Langu mimi naomba tu wamrudishe, mimi nirudi shule.